Pressure.
Penalti ya kwanza kupiga, wanapiga Simba na anakwenda kupiga
Presha
Huyu jamaa kusagi penalty leo anaweza kakosa kudadeki.
Erasto Edward Nyoni,
basi useme mama hebu sije hapo kama unajua
jezi 18. Razak Abalora langoni, jezi namba 16 na fungu mbili za mchicha ile.
jana ndani alikosa. Huyu ni fundi huyu.
Erasto Nyoni, Erasto Nyoni kupata penalti sio story.
Kawaida tu.
Story kama angekosa kwamba Nyoni kakosa, yani ingekuwa story.
Like penalty ya Lost Nyoni.
Lakini kupata Nyoni ni utaratibu tu, yani kama ni jambo ambalo lipo.
Kakolanya mwenyewe. Mtolee penalty hapo bwana, mtolee penalty.
Erasto Nyoni kisu cha buchani huwa kinaisha na makali yake, yani mpaka kinamalizika. Penalti waipiga moja Simba na wameipata, anakwenda kupiga Yakub Mohamed. Beno Kakolanya, moja makipa wazuri, lakini bado hajaonyesha uhodari kwenye mikwaju, pengine kwa sababu hakukutana na scenario kama hiyo.
Kama stories hapa mzima bwana.
Ngoja tuone, pengine ukawa mwaka wake.
Ah, piga tu.
Yakubu, penalti maridadi. Umpishano ni wa shule na sokoni, mmoja anaenda shule, mwingine anaenda sokoni, tofauti, yani kulia kwa kushoto. Penalti nzuri tumeishuhudia. Ile ukipiga wewe kurudi kwa wenzako naambia nimemuuza, yani kumuuza ni kumtishia sehemu nyingine na kupiga sehemu nyingine. Shaibubu na anakwenda Sharaf Abdurrahman Shaibubu.
Angikosa atapendi huyu.
Huyu hapa zote ni moja. Ana penalty superstar sana. Akienda kama Makame jana tunakosa penalty.
Na watu Sudani Kusini ndo wanamwona huyu mfupi. Shaibubu anacheza golikipa.
Mimi nilisema, wewe penalty gani unapiga?
Razak Abalora mikono mia mia. Anasemaje? Mie mnifunge zote. Subutu. Kaicheza ile Razak Abalora mikono mia mia. Imerejea tena.
Hapo mtoleana lawama kidogo.
Tangu amekuja Azam fainali zote za Mapinduzi yumo. Haya,
Anapiga nani muone, muone huyo.
penalti ya pili Simba wameikosa.
Anapiga kangi.
Anakwenda kupiga wakati huu Idi Kipagwile, mtoto Idi.
Kipagile. Watu muone kwanza.
Naambiwa apige.
Anakosa huyo. Yaani ukienda haraka haraka hapo kukosa lazima kwa mamake.
Kipagwile imekwenda
Yaani ukienda haraka haraka kukosa lazima. Penalty tunazijua sisi watabiri.
alikosa golikipa, kwa hilo alifanikiwa,
Mamake. Yaani filimbi ikilia tulia kwanza. Yeye kaenda na filimbi kwa mamake.
lakini mpira kuingia nyavuni imekuwa stori ndefu kidogo, ni stori ndefu kidogo. Penalti kaipiga vizuri kweli kweli, kipa kaenda kushoto, yeye kapiga kulia, ila kwenda kwenye nyavu sasa ikawa ni stori ndefu kidogo.
Haya wajirekebishe sasa. Watu wana anakuja huyo. Boko. Yaani
Akosi.
Penalti ya tatu anakwenda kupiga John Rafael Boko.
filimbi ikilia akikimbia na filimbi anakosa.
Akosi huyu.
Akikimbia na filimbi akitulia tu nakwambia anapata huyo.
Alichachukua kombe hili akiwa na Azam na kipa wake alikuwa ni Abalora.
Amepata. Unaona? Ametulia kwanza, unaona?
Sasa anapiga Boko, anaweka kwenye nyavu.
Tayari goli hilo. Yaani ukisha tulia tayari sio kwa haraka, tulia kwanza.
John Rafael Boko,
Kwanza moto kabisa.
kipa pamoja na kuugusa, lakini alichelewa na shuti pia lilikuwa na ugandamizi wa kutosha. Ile power of gravity, kali ya uvutano ilikuwa kubwa sana.
Nani anaenda huyo?
Mambo ya jiografia kidogo, kama nimekuacha pole. Haya,
Nani huyu? Ah.
penalti ya tatu kwa upande wa Azam anakwenda kupiga Bruce Ambrose Kangwa, mfalme wa Bulawayo.
Huyu Kigoma tayari. Ila wewe tuone ataenda na filimbi au atatulia? Huyu akikosa ni bahati mbaya, lakini ni fundi mzuri. Sasa tumuone Bruce kwanza anatulia. Ameshatulia huyo. Goli hilo.
Bruce Kangwa kapteni.
Fundi huyo.
Kangwa anaweka kwenye nyavu, umeenda kwenye via ndani ile.
Fundi. Yaani huyo huwezi.
Penalti nyingine wala haina haja ya kuzifuata, hata kocha wako akiona pale Mwarami hawezi kumlaumu Kakolanya, angefanyaje?
Penalty za dharau. Alishakosaga penalty nyingi.
Kwenye eneo lake, kimgusa tu amegonga mshale.
Anapiga penalty ndogo sana. Nyepesi. Sasa tutaona akikurupuka na yeye hapo anakosa.
Anakwenda kupiga penalti ya nne kwa upande wa Simba.
Ehe.
Mkude na weka naye kwenye nyavu vile vile.
Japokuwa ameenda na filimbi lakini
Watu walikuwa wameshika mioyo, yatatokea ya Green Warriors.
ndio hivyo.
Hapana, wakati akipiga vizuri.
Penalty yake nyepesi sana huyu.
Wanafuata penalti ya nne Simba. Kipa alipotea ile.
Hiyo moja tu.
Sasa nani anakuja kupiga huyu?
Wanakwenda kupiga penalti ya nne sasa ni Azam FC. Donald Ndombo Ngoma.
Anakosa huyu. Anakosa. Jana nilisema kama anakosa penalty nilikuwa hajapiga na akakosa. Huyu nilishakwambia anakosa.
Ata equalize. Uwanja ukae leko.
Tena sio kwamba kipa sadaka, peleka nje.
Alikosa mtihani. Alisha kama anachomekea kaacha.
Mamake. Peleka nje.
Alikosa penalti bwana. Haya.
Leo ndio watu wataamini kwamba
Kama kidogo.
unajua watu nimekwambiaje wewe? Nimesemaje mimi? Peleka nje, nimesemaje mimi? Mpigaji penalty tunawajua sisi. Sisi tunajua penalty na vibwete mamake. Jana nimesema hivi Makame anakosa, nilimuona anatembeaje.
Anakosa kweli yule Aleki.
Sasa anayepiga wa Simba nitakwambia atapiga upande gani. Wewe tunajua sisi wewe. Nikwambia kipa atadaka, atapeleka nje. Sasa ngoja aje wa Simba nitakwambia.
Anamaliza.
Kimo chake kupiga penalti akiwa yuko wima, ingekuwa mtihani kweli kweli kupata.
Ngoja aje tumuone kwanza, tujue ni nani. Kishawajua wachezaji upate tabu. Kagere anapiga goli.
Kagere. Yule anailizi sasa hivi.
Anafunga goli kwa sababu ya uzoefu alionao na atatulia kwenye hii penalty.
Meddie Kagere anakwenda kupiga penalti ya tano kwa Simba, akipata kabumbu limekwisha, kama wanavyoziona hivi.
Trust me, Kagere hapa ameenda kupiga penalty, ametulia.
Alafu
Yaani hapa Kagere sasa hivi pressure yake iko chini.
Haya,
muone huyu jamaa anamtoa kwenye mchezo.
Nimpressure ni kipa.
mashabiki wa Simba dua zote ziko kwa Kagere, mashabiki wa Azam dua zote ziko kwa Razak Abalora.
Na nakwambiaje? Hiyo penalty hata kama kipa ataifuata lazima itaingia. Trust me, Simba amepita.
Kwa Kagere apate mechi ishe, akose
Si ndio ya mwisho hiyo?
Ya mwisho. Simba amepita.
waanze kupiga penalti moja moja.
Kagere anapeleka hiyo ndani hiyo mama.
Penalti kama ya Kibwana Shomari jana.
Kagere ana pressure, ana experience.
Kagere sasa golikipa Razak Abalora mikono mia mia. Razak Abalora penalti ya pili anaicheza kwenye mchezo wa leo. Penalti mbili anazicheza.
Kagere
Ehe.
alimdeshi.
Tukio kama hili kanga za zamani ukilisoma imeandikwa yangu macho.
Kabalo anafunga, afunge hiyo.
Oho. Haya, anapiga mwenyewe Razak Abalora na Ben Kakolanya.
Au kosa mama.
Kakolanya hajadaka hata moja juu.
Yes! Yes!
Kakolanya.
Safi. Piga na weka Kolanya.
Hajadaka hata moja Kakolanya.
Anapiga Kakolanya.
Ameicheza ile.
Tayari.
Wewe kwamba Simba tume
Beno Kakolanya ameicheza.
Ah, ndio ilikuwa ya tano yao.
Aliyedaka penalti moja anaibuka shujaa, aliyedaka penalti mbili. Aliyedaka penalti mbili anatoka kimya, aliyedaka penalti moja ghafla binivu.
Simba ameona imekuwa kombe hiyo.
Kutoka pasipojulikana anageuka shujaa Beno Kakolanya.
Yanga alikimbia.
Yanga kakimbia, tumekutana na Yanga kudadeki. Ah.
Beno Kakolanya ndo anaibuka shujaa. Ukisikia mpira una matokeo ya kikatili ndio hivi. Unadaka penalti mbili, unakosa moja tu, timu inatoka. Simba anakwenda fainali. Bila shaka aliyotele taimi. Kama anakwenda kushoto akarudi kulia,
Alidanganya kwa macho. Alidanganya kwa macho.
na kabumbu ndo likaishia pale. Simba wakienda fainali kukutana na Mtibwa Sugar, wao wanajadiliana jambo na Jodi.
Wa Ivory Coast.
Sasa Azam wamevuliwa ubingwa.
Jodi timu ya Coast yule.
Naam, Azam ndio hivyo wamevuliwa ubingwa na Simba hapa. Kombe linabaki halina mwenyewe, yeyote atakayelichukua anakuwa amelichukua kutoka kwa Azam FC.
Hii anachoonyesha kwenye sura yake Razak Abalora ndo ule wimbo wa JD, lazimisha furaha.
Ana maswali kingine kabisa.
Huwezi kucheka ukiwa umekosa penalty inatoka.
Sio jamaa mwenye kikundi chake cha masuala ya kipuuzi.
Anafanya. Mashabiki wa Simba wakishangilia kweli kweli, lakini kwa upande furaha kubwa Simba wamekwenda fainali, lakini bado mashabiki wanaendelea kufurahi, maana wamekuja jioni hii kuondoka asubuhi. Ingekuwa mtihani kidogo pale bandarini Dar es Salaam, maana angetaniwa kweli kweli. Ahmed Ali tayari kwa ajili ya mahojiano.
Oya.
Ahmed Ali.
Wanaambie. Fresh umelala nini?
Mara kwa mara mfululizo Simba Sports mnyama anatinga fainali ya
Yaani tunakurushia mpira unasinzia.
Ameangalia?
Kombe la Mapinduzi, lakini Azam FC rasmi sasa ikivuliwa ubingwa wa Kombe la Mapinduzi baada ya kuondoshwa kwa penati.
Niambie. Sijajua wewe sasa. Mimi nakuja tu asubuhi au?
Na leo hii nazungumza na makipa wa timu zote mbili, tukianza na Beno David Kakolanya ambaye ndiye shujaa baada ya kuokoa penati ya mlinda mlango mwenzake.
Ah, vipi Machama anapita pita? Ah, basi poa.
Beno, mambo vipi?
Safi na wewe.
Hongera sana.
Asante sana.
Penati ya mwisho ambayo ilikuwa inatoa matumaini, aidha muendelee penati penati ama safari ishi hapo. Ulijiandaje kuidaka hiyo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi ilikuwa ngumu, sababu timu zote ni ngumu na tujajuana. Mechi ilikuwa nzuri, lakini mwisho wa siku kwenye penalti nisiseme kwa mimi asilimia wanaweka katika 5 2 1. Kwa hiyo uhakika wangu mimi kwenye asilimia ndio maana naona mwisho wa siku nimecheza moja.
Ulivyomuona anakuja kupiga kipa mwenzio ukamchukulia poa, maana nyingine zote za mwanzo haukudaka hata moja.
Sikumchukulia poa, nilikuwa nimejiandaa kwa sababu hata wakati anapiga na niangalia mimi nimetoka au sijatoka, lakini mwisho wa siku nilikuwa sijatoka, lakini anapopiga nakuta naenda huko huko.
Kwa siku za hivi karibuni kumekuwa kuna maneno mengi sana, mashabiki wa Simba wakitaka sasa upewe nafasi, wakiamini umefika muda sasa wewe kuwa kipa wao namba moja. Unadhani wako sahihi hilo?
Siwezi kulisemea sana, lakini kwetu wote sisi ni makipa wazuri. Nadhani wao
Lakini wanakuona wewe ni mzuri zaidi.
wanasema, lakini kwa mimi naona ni makipa wazuri, lakini kama wao wanaona mwenzangu labda amechoka, lakini hamna kitu kilichofanyika kibaya, lakini akicheza hivi sasa nimecheza mimi kwa sababu natafuta kitu kimoja, lakini mwisho wa siku mwalimu kanipa nafasi nionyesha, lakini kwa kitu kimoja.
Mnaelekea fainali sasa dhidi ya Mtibwa Sugar, mnaitazamaje mechi hiyo?
Na mechi itakuwa nzuri na ngumu pia kwa sababu wote tunafahamiana, lakini mwisho wa siku na imani na Mwenyezi Mungu atusaidia, tutachukua ubingwa.
Hongera sana na kila la heri. Huyo ni Beno David Kakolanya, na hapa nazungumza na Razak Abalora, mlinda mlango wa timu ya
Sasa ameongea vizuri.
Hivi Mtanzania kweli huyu?
Azam FC. Razak Abalora, mambo?
Ivory Coast.
Poa.
Uko sawa?
Sawa.
Umeokoa penalti mbili lakini umeshindwa kuscore.
Anavyoongea.
First of all, I want to thank God for what He has done for me.
Ah, kweli.
We play with a good team, and at the end of the day, we could play to the extra time. But unfortunately, we were not lucky to win the game. What I can say is we are just down, but we just have to keep working hard and we see what will happen in the future.
When Meddie Kagere comes out to a kick of a penalty, you have a little bit talk with him. What did you guys talking?
I was trying to put a little bit of mind games in him, just telling him not to change his mind, to just put it there. And then, lucky enough, I did a good save from him. So we just need to keep going.
Can you call yourself a hero after two